Ninamshukuru Mungu tena kwa neema yake kupata nafasi nyingine kama tulivyoahidi kwamba tungeweza kujibu maswali ya wasikilizaji. Kwa neema ya Mungu leo imewezekana tena kupata kipindi hiki. Namshukuru Mungu na washukuru nanyi pia wote ambao mmekuwa hewani kwa muda huu. Maswali, inayo maswali hapa kama 7, lakini maswali matano ya msikilizaji mmoja kutoka nje ya nchi. Amekuwa mfuatiliaji mzuri wa masomo yetu, ametuma maswali yake, alafu tuna maswali tena mawili ya wasikilizaji wetu wa humu nchini. Nitajitahidi kwa muda huu yajibu maswali yote. Swali la kwanza ameuliza kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 14. Mstari huo unasema hivi: tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Swali linasema hivi, ikiwa Kaini, maana mstari huu unamuhusu Kaini. Kaini baada ya kumuua ndugu yake Habili aliondoka mbele ya uso wa Mungu, anaogopa kuuawa. Je, alikuwa anamuogopa nani angemuua? Kulikuwa na watu wengine zaidi ya hao, zaidi manake zaidi ya Adamu na Hawa na Kaini. Ni nani ambaye angeweza kumuua Kaini? Hilo ni swali la kwanza, na nadhani nitakapojibu swali hili litafanana sana na swali la pili, lakini nilijibu hili. Maelezo nitakayoyatoa nadhani yatafanana na kujibu pia swali la pili. Watu wengi tunaposoma Biblia tunadhani kwamba ukianzia sura ya kwanza ilienda hivyo, mambo yalifululiza yakaenda sura ya pili, yakaenda sura ya tatu, matukio ndivyo yalivyokuwa. Unaposoma Biblia kwanza kutoka sura moja mpaka sura ya pili kuna miaka mingi. Maelezo ya sura moja mpaka sura nyingine kuna miaka mingi. Na jambo la pili, Biblia haijaandika vitu vyote vilivyokuwa vinafanyika. Ilikuwa inaandika mambo makuu, baadhi ya mambo ambayo yanatunza historia ya Biblia. Kwa mfano, Biblia inazungumza juu ya Kaini na Habili, kwanza Adam na Hawa, alafu inazungumza juu ya Kaini na Habili. Watu wengi wanadhani kwamba Mungu alipomuumba tu Adamu na Hawa, basi alimuumba Adamu, labda baada ya siku mbili tatu akamuumba Hawa, alafu wakazaa mtoto Kaini, alafu wakamzaa Habili. Hapana, ilipita miaka. Kwanza unaposoma Biblia utaona kwamba Biblia haizungumzi sana habari za wanawake. Na haizungumzi juu ya watu wote, inazungumza juu ya wanaume, na sio wanaume wote, ni wale ambao walisababisha matukio makuu katika historia. Kwa mfano, ukisoma sura ya 3 ule mstari wa 16 ambao Adamu na Hawa walipewa adhabu baada ya kukosa la kula matunda. Wakati wa kupewa adhabu, mstari wa 16 unasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Hakika nitakuzidishia uchungu. Si kwamba Kaini alikuwa ni wa kwanza kuzaliwa, si kwamba Abeli alikuwa wa pili kuzaliwa, kulikuwa na uzao mwingine. Hii lugha tu, Mungu anapompa adhabu Hawa alikuwa anamzidishia uchungu ambao hakuwa nao kabla, sasa anaupata. Maana yake ni kwamba alipozaa wengine waliotangulia hakuwa na uchungu. Kwa kosa hili sasa amepewa adhabu ya kuzaa kwa uchungu. Kwa hiyo Kaini hakuwa mtu wa kwanza, hakuwa mtu wa kwanza kuzaliwa. Na katika historia ni kwamba vizazi vingi vya nyuma hawakuwa nje ya nyumba, nje ya familia. Walikuwa wanaoana ndani kwa ndani, familia kwa familia. Mpaka muda wa Kaini hawakuwa peke yao, kulikuwa na familia imepanuka, na kuoana kulikuwa katika familia. Ukisoma tena sura ile ya 5, kwa mfano nakupa mfano mwingine. Sura ya 5 inasema hivi, mstari wa 3, sura ya 5 Mwanzo 3, anasema Adamu akaishi miaka 130 akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Seti amezaliwa baada ya miaka 130. Huko nyuma kulikuwa na wengi waliozaliwa. Alafu anaendelea mstari wa 4 anasema siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Adamu alizaa wake, alizaa wa kiume. Kwa nini tunasoma kuanzia Kaini? Kaini anajulikana kutokana na tukio alilolifanya. Wengine katika familia ya Adamu hatuwajui kwa sababu hawana matukio. Na wakati huo wa Kaini anafukuzwa hawakuwa peke yao, ilikuwa ni miaka mingi imepita. Watu walikuwa tayari wapo, familia ilikuwa imekuwa. Kwa hiyo suala la kusema alipata wapi mtu wa kumwoa au watu walikuweko wengine ni kwamba aliposema wataniua. Jambo lingine ni kwamba Kaini alikuwa anazungumza vizazi, kwamba siku za mbele anaweza kuuawa. Maana na kweli, maana walikuwa wanaishi miaka mingi. Ukisoma Biblia watu walikuwa wanaishi miaka 800, umri wa chini ulikuwa ni miaka 700, umri wa chini. Kaini anaposema watu wataniua kwa sababu ametoka katika mikono ya Mungu, alikuwa hazungumzi tu wakati huo, alikuwa anazungumza pia siku zijazo. Ndiyo maana Mungu alisema na kuweka alama ili hata siku zijazo watu wasikuue. Kwa hiyo alipo swala la kwamba ni nani wangemuua wakati wako peke yao, kwanza hawakuwa peke yao, walikuwepo na watu wengine zaidi kipindi hicho, maana ni miaka mingi ilikuwa imepita, na watu wa kumuua sio wakati huo tu, alikuwa anazungumzia na wakati ujao, kwa sababu umri wa kuishi ulikuwa ni miaka mingi sana. Ndio maana alisema watu wataniua, lakini Mungu alimwekea alama ili asiuawe, sio kwa mwaka huo huo wala mwaka wa tatu, ni kwa vizazi vingi vijavyo. Hili ndio najibu swali la mstari wa 14, ni nani ambaye angemuua Kaini? Swali la pili linafanana na hilo, liko mstari wa 16. Ameuliza huyu msikilizaji tena, anasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Swali la pili linasema alipata wapi mke wakati wako peke yao? Msikilizaji anazungumza juu ya Adamu na Hawa, Kaini na Habili, na sasa Habili ameuawa, wamebaki na Kaini. Kwa hiyo walitakiwa wawe watatu. Sasa angepata wapi mke huyu Kaini wa kumuoa? Kama nilivyotangulia kusema, mpaka wakati huo tunazungumza habari za Kaini. Kaini hakuwa mtu wa kwanza, walikuweko wengine waliozaliwa wa kiume na wa kike, na historia yote mpaka kipindi cha Israeli, sheria ya Mungu ilikuwa watu wanaoana ndani ya familia. Kwa hiyo hawakuwa peke yao. Ingawa Biblia haituambii mke alimuoa wapi, lakini historia inatuonyesha walioana katika familia. Mpaka wakati huo ilikuwa imepita miaka mingi, na hawakuwa peke yao, walikuwepo na wengine. Ingawa Biblia haituonyeshi moja kwa moja, kwa sababu Biblia imekuwa ikitaja mambo yale ambayo yanatusaidia kuitanua historia, kutunza historia na vizazi. Lakini wale ambao hawakuhusika kuendeleza historia ya vizazi hatuwasomi katika Biblia, hawamo hata majina yao. Ndio maana katika wana wengi wa Adamu ambao Biblia inasema alizaa wana wa kiume na wa kike, lakini tunaowasoma ni Kaini, Habili na Seti. Wa kike hatusomi hata mmoja. Na wakati hawa wanapewa adhabu haikuwa ndio kwanza kuzaa. Ndio maana nasema nitakuzidishia. Maana yake kabla ya hapo alikuwa hana hapati utungu. Sasa ametenda dhambi akazidishiwa utungu. Hiyo swala la pili, alipata wapi mke? Alipata katika familia, na hawakuwa watatu, walikuwa tayari wamekuwepo wengi. Nadhani maelezo haya yatajibu hata maswali mengine yanayofuata. Swali la tatu la msikilizaji huyu ameliuliza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2. Nao unasema hivi: wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliowachagua. Swali linasema hao wana wa Mungu ni akina nani ambao walikuwa wanawatwaa wana wa wanadamu? Ni akina nani? Katika masomo kadhaa nimeendelea kufundisha sheria ya kusoma Biblia katika mtiririko wake. Habari hii ukianza kusoma mstari wa kwanza sura ya 6 ya Mwanzo mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Ndio habari inavyoanza. Kutoka sura ya 3 ya Adamu mpaka sura ya 6 ni miaka zaidi ya 1000. Ukifanya hesabu katika sura ya 5 ile, kuanzia sura ya 4 ya 5 mpaka 6 alikuwa na miaka zaidi ya 1500 kwa watu walioishi katika vizazi hivyo. Ndio maana mstari wa kwanza wa sura ya 6 unasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi. Watu walikuwa wameongezeka sana, watu walikuwa wengi sana. Sura ya 6 ndio inayoleta adhabu ya gharika.
Watu walikuwa wameongezeka mno na uovu mwingi mno, na watu maelfu wengi wamezidi. Sasa maelezo yangu ni haya. Hawa wana wa Mungu ni akina nani? Na walioa wana wa wanadamu ambao ni akina nani? Ukisoma Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa mwisho kabisa wa 26, mwisho kabisa wa 26 unasema, Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Katika historia, baada ya Seti mwana wa Adam, na huyo Seti hakuwa wa mwisho, walizaliwa na wengine. Seti inatueleza wazi katika mstari wa sura ya 5 mstari wa 6 kwamba Seti akaishi miaka 500 akamzaa Enoshi. Seti alimzaa Enoshi aliye akiwa na umri wa miaka 500. Tangu kuzaliwa kwa Seti, wakati huo Habili ameshauawa, hayupo. Seti akazaliwa, aliishi miaka 500. Baada ya miaka 500 Seti naye akamzaa Enoshi. Alipomzaa Enoshi, wakati huo ndipo ibada zilipoanza kufanyika kwa wanadamu, ibada za kumwabudu Mungu. Ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana, ndipo watu walianza kumfanyia Bwana ibada. Wakati wa Enoshi, wakati wa Seti, ndipo kizazi kilianza kumwabudu Mungu. Kabla ya hapo hakukuwa na ibada, hakukuwa na ibada, watu waliishi tu. Wakati wa Seti ibada zilianza kuanzia Enoshi na kuendelea. Ukisoma mstari wa 6 wa sura ya 5, anakuja Enoshi akaishi aliishi miaka 905. Ukija Kenani aliishi miaka 910. Ukija Mahalaleli aliishi miaka 805 na kuendelea na kuendelea mpaka mwisho wa sura ya 5 ni miaka zaidi ya 1000 imepita. Wakati wowote kipindi hicho kulikuwa na makundi mawili, wanaomwabudu Mungu na wasiomwabudu Mungu. Na sheria ya Mungu ya Biblia nzima aliwazuia wale wasiomwabudu Mungu wasioane na wasiomwabudu Mungu. Ilikuwa ni kosa, leo tungesema kosa la jinai, mtu wa Mungu kumuoa mtu asiyemwabudu Mungu. Leo tunasema mtu aliyeokoka kumuoa mtu, kuoana na mtu asiyeokoka ni kosa kubwa katika watu wa Mungu, hasa mbele za Mungu. Walizuiliwa kabisa. Sura ya 6 ni baada ya watu kuzidi na sheria kuvunjwa, walipoanza usoni pa nchi, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri. Maana ya Biblia, wana wa Mungu ni wale waliomcha Mungu. Wana wa wanadamu ni wale wasiomcha Mungu, ni wale wasiomwabudu Mungu. Watu waliomwabudu Mungu walianza kuwatamani wa mabinti wa watu wasiomwabudu Mungu, wakaanza kuwaoa kinyume kujua wanakuta wapi neno malaika. Wanasema ni malaika hawa walikuwa wanaoa wana wa wanadamu, na hawajui maana ya malaika ni nini. Malaika ni roho. Malaika hawana mwili, hawaoi, hawaolewi. Malaika ni roho. Hata Yesu walipojaribu kumjaribu siku moja katika Agano Jipya, wakamuuliza swali wale Masadukayo, wakasema mtu mmoja alifiwa na mke, Akamrithi ndugu yake, akakaa naye miaka michache, naye akafa. Akamrithi mwingine, naye akafa, akamrithi mwingine, mpaka wakafika ndugu saba. Wakamuuliza Masadukayo Yesu, huko mbinguni, huko ahera, huko atakuwa mke wa nani? Yesu akasema, mnapotea na maswali yenu kwa sababu hamjui maandiko. Malaika hawaoi, malaika hawana mwili, hakuna kuoana huko. Kwa hiyo watu wamejenga masomo hapa, wanasema hawa wana wa Mungu walikuwa ni malaika. Huo ni uongo, sio malaika. Ni wale waliokuwa wanamwabudu Mungu walianza kutamani kuoa mabinti wale wasiomwamini Mungu. Na kisha mstari wa tatu nasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Unaona, waliomuudhi Mungu ni mwanadamu, hawakuwa malaika kama wanavyofikiri watu wengine. Walikuwa ni wanadamu. Mungu akasema, nimeweka sheria hizi, bado watu wanafanya, na mimi roho yangu Mungu sitashindana na mwanadamu, nitamwangamiza. Katika mambo yaliyosababisha, moja wapo ya mambo yaliyosababisha Mungu kuleta gharika na uovu mwingine na mwingine ni hili la wana wa Mungu kuoana na watu wasiomwabudu Mungu. Ukisoma tena mstari wa 5 anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwa hiyo swali lilikuwa linasema, wana wa Mungu katika sura ya 6 ya Mwanzo mstari wa 2, hawa ni akina nani? Maana wengi wanafundisha kwamba ni malaika, na kuhakikishia msikilizaji kwamba sio malaika, ni wanadamu tu. Malaika hawezi kuoa. Na hata sasa kiroho sisi tunaomcha Mungu, tunaomwabudu Mungu ndio wana wa Mungu. Wale wasiomwabudu Mungu hawaitwi wana wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu kuoana na mtu asiye mcha Mungu ni vitu viwili tofauti ambavyo neno la Mungu hata leo linakataa, lakini watu wamepuuza. Wakati huo wa historia ilikuwa ni kosa kubwa sana, hata kwa wana wa Israeli lilikuwa kosa kubwa sana. Nimekwisha kujibu swali la 3. Swali la 4 liko katika sura hiyo hiyo, sura ya 6 mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema, nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Ngoja nieleze hivi. Kwa kuwa Mungu aliwakataa watu wa Mungu, wacha Mungu, wanaomwabudu Mungu, wanaoliitia jina la Bwana, wasioane na watu kwa maasi yao ya kwanza kuoana, Mungu aliwapa kitu kama aina ya adhabu. Sio adhabu as such, lakini tunaweza kusema ni adhabu. Walipooana watu wa Mungu na wasio wa Mungu, matokeo yake walizaliwa watoto wasio wa kawaida. Naona baada ya watu wa Mungu wanaomcha Mungu kuasi sheria za Mungu na kuoana na watu wasiomcha Mungu, kitu kilichotokea, walizaliwa watoto wasio wa kawaida. Kwa vipi? Walizaliwa watu walioitwa majitu. Waliitwa majitu. Kwa neno lingine waliitwa Wanefili. Walikuwa na miili mikubwa sana, warefu sana, wenye nguvu sana, wapigana vita sana, lakini wamezaliwa kutokana na vizazi vya mchanganyiko, wacha Mungu na wasio wacha Mungu. Hao waliitwa Wanefili. Baadaye wakati neema ya Mungu inaanza kuzidi, hiyo mbegu ya Wanefili iliyozaliwa kwa mchanganyiko wa wana wa Mungu na wasio watu wa Mungu ilianza kupotea polepole. Unaposoma vitabu vya mbele wanajulikana kama Anaki.
watu wa Anaki katika vitabu vya mbele, na mbegu zilizosalia ndogo ndogo tunamuona Goliath. Hizo ni mbegu za kina Goliath zilizotokana na watu wa Anaki ambao asili yao zimetokana na ukoo wa Wanefili. Wanefili maana ni watu ambao walizaliwa ni kama kwa uasi, maana wamezaliwa wamechanganya mbegu ambazo Mungu amekataa. Lakini hawa Wanefili baadaye walitoweka, walijulikana kama Waanaki, baadaye walitoweka. Mbele ya miaka ya mbele tunakuja kuwaona watu wachache kama vile Goliati. Hawa Wanefili, swali lililoulizwa ni kwamba Wanefili walikuwa ni akina nani? Nadhani nimeeleza, ni hawa waliozaliwa katika mchanganyiko. Ukienda huko South Africa kuna watu wanaitwa makaburu. Makaburu ni imetokana na mchanganyiko, kwamba kule lile taifa lilikuwa ni taifa ambalo lina wahamiaji wengi kuliko nchi nyingine. Wajerumani, Wafaransa, Wamarekani, Waingereza, si wanani, watu wa kila mataifa yako kule. Ule mchanganyiko umeweza kutoa watu wanaoitwa makaburu, na hao makaburu ni watu wapigana vita, watu hodari sana. Ndivyo jibu, nadhani ndilo jibu la swali langu ambalo nilikuwa najibu pili, nadhani limeeleweka. Nijibu sasa swali la mwisho. Swali la mwisho linapatikana Ufunuo sura ya 9. Ufunuo sura ya 9 mstari wa 14, 13 na 14. Ufunuo 9 mstari nisome 13 na 14, nadhani mpaka 15. Maneno yanasema, malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Mstari wa 15, wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Swali linasema, hawa malaika wanaotajwa walikuwa ni malaika gani? Walitoka wapi? Walifungwa lini? Walikuwa wafungwa kwa muda gani mpaka wakafunguliwa? Walifunguliwa lini? Sasa nirudi, nimekuwa nikifundisha kwamba kitabu cha Ufunuo sio unabii. Wakati Yohana anapewa mambo haya, alikuwa anapewa mambo yaliyotabiriwa nyuma. Yeye ni kama anayasisitiza, anayafunua, anayaeleza. Katika yale aliyokuwa anayafunua Yohana, kweli ulikuwa ni unabii. Mwingine ulishatimia, mwingine haujatimia. Niliyokuwa nasisitiza ni kwamba sio yeye aliyekuwa anatabiri, lakini katika unabii wote uliomo kuna uliotimia ambao ni mwingi zaidi na kuna ambao haujatimia, lakini sio yeye aliyeutabiri. Wapo walioyatabiri. Sura hii ya 9 inazungumza, ukisoma sura ya 9 inaanzia sura ya 8. Habari iliyomo katika sura ya 9 inaanzia sura ya 8, sura ya 9 inaruka inaenda kumalizia na sura ya 11. Inahusu baragumu saba. Baragumu saba. Malaika walikuwa wanapiga baragumu saba. Kuna baragumu ya kwanza. Kupigwa kwa baragumu maana yake sura hizi baragumu zinahusu matukio mbalimbali ambayo yatatokea kipindi cha kanisa. Ni matukio mbalimbali yamekuwa yakitokea ndani ya kipindi cha kanisa. Ufunuo unazungumza habari ya mihuri saba, inazungumza juu ya baragumu, inazungumza juu ya vitasa saba. Mihuri saba sura ya 6 Baragumu 7 kuanzia sura ya 8 na ya 9. Kuna vitasa 7 katika sura ya 16. Hii vitasa, mihuri na baragumu vyote vinahusu matukio mbalimbali, mengine ni mabaya na magumu au majanga yamekuwa yakitokea katika kipindi chote cha kanisa. Kwa hiyo kule baragumu kupigwa, manake sio kupiga kama baragumu tunavyojua, ni lugha ya kuruhusu. Ni Mungu anayeruhusu mambo yatokee, anaruhusu jambo lingine litokee, baada ya muda anaruhusu. Kwa hiyo ndio maana utakuta 777, sio mengi, ni 77, ni yale matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika historia. Malaika wanaofunguliwa katika sura hii mstari wa 14 wanafunguliwa, hatujui ni tukio gani, lakini kwa kulinganisha maandiko tunaposoma upande wa Israeli au Mashariki ya Kati, mara nyingi katika maandiko nchi za Uarabu katika maandiko zinawakilishwa na mto Frati. Kwa hiyo unaposoma tu mto Frati unajua hii inazungumza juu ya Mashariki ya Kati au inazungumza juu ya nchi za Kiarabu. Anasema hawa malaika walifungwa mto Frati, tunajua ni eneo la Uarabu. Walifunguliwa lini? Katika tafsiri, kwa sababu haitafsiri, watu wamekuwa na maoni mbalimbali. Wengine wanasema ndio vita vinavyopigwa sasa ni kwa sababu hao malaika waliofungwa huko Uarabuni wamefunguliwa. Wanahisi hivyo kwa sababu katika matukio haya mengine hayajawa wazi sana, mengine yamekuwa yakitokea nchi fulani. Kwa mfano, mengine yanahusu ukomunisti, nyakati za ukomunisti duniani. Sasa ukieleza habari za ukomunisti, wale waliopitiwa na ukomunisti wataelewa vizuri zaidi kuliko wale ambao hawakupitiwa na ukomunisti. Matukio mengine yanahusu njaa. Wale waliopitiwa na njaa wanaweza kuelewa, wale wasiopitiwa hawawezi kuelewa. Ni matukio mbalimbali yametokea katika mauaji na vita na kadhalika. Sasa hawa wengi wanadhani kwamba ni vita vinavyoendelea Uarabuni huko na Israeli na maafa mengi yanayotokea ndio haya hawa malaika wanne waliofunguliwa au Mungu ameruhusu. Siwezi kuwa na hakika, siwezi kubisha au kukataa, lakini kwa maoni yangu mimi, kwa mawazo yangu mimi, ninaamini hivi kwamba kwa kuwa Yohana alimwambia, Mungu alimwambia, Yesu alimwambia Yohana, mambo unayokwenda kuyaandika yanatokea upesi. Ndio maoni yangu. Kwa kuwa Yesu alimwambia Yohana katika Mwanzo sura ya kwanza, mambo unayokwenda kuandika yatatokea upesi na usiyafunge. Mimi binafsi ninaamini kwamba kufunguliwa kwa malaika wabaya kutoka mto Frati nadhani ni uanzishwaji wa imani ya Kiislamu ambao ulianza kwenye karne ya sita, karne ya tano ya sita, wakati wa vita ya Ukristo. Ukristo unapambana na Uislamu uliinuka kwa ajili ya sababu mojawapo ilikuwa ni kufisha Ukristo, na ulienezwa kwa vita, ulienezwa kwa upanga, ili kufisha, ili kuua imani ya Kikristo. Kwa kuwa yametajwa, kwa nini ninaamini hivyo? Kwa kuwa yametokea nchi za Kiarabu, maana mto Frati unaashiria nchi za Uarabu. Huko ndiko wanatoka ambao ni malaika waliofungwa, tena ni wanne, wanapewa idadi ya wanne, na kazi yao ni kuua. Namba 4 siku zote inawakilisha kitu kinachohusu ulimwengu mzima. Tunajua hii ni dini ambayo inaenea dunia nzima. 4 inawakilisha ulimwengu. Kwa uthibitisho kabisa, kuna maandiko ambayo, kuna matukio ambayo hayana uthibitisho. Matukio ni mengi ya vita, ya njaa, ya mauaji, Na matukio kama haya mengi hayana maandiko moja kwa moja, lakini tunachoamini mabaragumu au mihuri au vitasa ni matukio mbalimbali yanayotokea kipindi cha kanisa, na hayatokei kila nchi, yanatokea maeneo na maeneo na maeneo. Hili mimi kwa kuwa limepewa namba 4, malaika wanne, na siku zote 4 inawakilisha dunia, naamini ni uanzishwaji wa imani ya Kiislamu. Na hawa imani yao ilikuwa ni kuangamiza imani ya Kikristo, na walieneza imani yao mwanzoni, kwa kuwa Yesu alisema itatokea upesi. Mwanzoni ni karne ya 5 ya 6, na walieneza imani hii kwa upanga. Na ndivyo ninavyoweza kujibu swali la mwisho. Swali mawili yanayosalia niamalize kwa haraka, ni mafupi sana. Kwamba Yesu alikuja kumfunga shetani. Kufunga sio kumweka gerezani, kufunga ni kumnyang'anya uwezo, ni kumnyang'anya mamlaka, ili watu wawe huru kufanya mambo ya Mungu, wawe huru kuokoka, wawe huru kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu, tunaokoka, tunafukuza shetani, tunakemea mapepo, kwa sababu shetani amefungwa, yani amenyang'anywa mamlaka. Sisi tumepewa mamlaka ya Yesu ili kufanya hayo. Na tulisoma Mathayo 10 mstari wa 5, Yesu aliposema kwamba msiende nyumba ya mataifa, enendeni nyumba ya Israeli. Swali limetoka katika mstari huo kwamba kwa je, alipofunga Yesu alipomfunga shetani hivi alimfunga hata kwa wana wa Israeli nako amefungwa? Hata kwa Waisraeli alifungwa? Nadhani swali alikuwa na maana kwamba kama alifungwa na kwa Waisraeli, mbona wao hawaokoki? Nadhani ndiko lilipompeleka. Lakini aliuliza ina maana hata kwa Wayahudi au hata kwa Waisraeli shetani alifungwa? Mimi nasema ndio, alifungwa kwa watu wote, kwa dunia nzima, kwa sababu Yesu alikuja kufungua mlango dunia nzima waokoke, wale wanaomwamini. Mungu haokoi mtu asiyemwamini. Hata Waisraeli leo anayeamini anaokoka leo. Ni kwamba wamesimamia mno sheria, wamesimamia mno mila na desturi zao na sheria zao za kukataa, za kutokubadilika, za kutokugeuka. Ni kiburi, lakini wanaoamini wanaokoka. Kwa hiyo hata kwao shetani amefungwa, maana ukiamini unapewa mamlaka ya kumshinda shetani na kuokoka. Hata wahubiri tumewaona wanaotoka Israeli wameokoka, wanahubiri Injili. Biblia ilisema, imezungumza, ukisoma katika manabii anazungumza juu ya mabaki, wale wanaookoka katika Israeli leo sio wengi sana, lakini wapo wanaookoka, ingawa sio wengi sana. Wanaitwa katika manabii ni mabaki. Mabaki, yani baada ya taifa zima kumkataa Yesu Kristo, wapo watakao kuwa mabaki ambao watamwamini Yesu. Kwa hiyo hata kwa Yesu, hata kwa wana wa Israeli, Yesu alimfunga shetani. Shetani hana mamlaka kwa wale wanaomwamini. Swali la mwisho linatoka kitabu cha Korintho. Huyu ni mtu mwingine. Korintho ya kwanza 12 mstari wa 31. Korintho ya kwanza sura ya 12 mstari wa 31 unasema, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia bora. Swali linasema, karama zilizo kuu ni nini? Ni zipi? Karama zinazoitwa karama kuu ni zipi? Nieleze hivi. Nimekuwa nikijaribu kila ninapojaribu kusoma Biblia na kutumia lugha zaidi ya moja. Lugha najaribu kutumia lugha tatu, nne, lakini iwe zaidi ya moja. Nimekuja kugundua kwamba tafsiri nyingi katika mstari huu hazitumii neno kuu. Kiswahili kinasema karama kuu, lakini tafsiri nyingi zinasema karama zilizo muhimu au zilizo bora zaidi au zilizo muhimu zaidi, sio zilizo kuu.
Kwa Kiswahili inaonekana kama zipo nyingine ni ndogo, karama nyingine ni ndogo, nyingine ni kuu. Lakini kwa mantiki ya Biblia kuna karama za muhimu zaidi. Za muhimu ni zipi? Kwa mfano, sura ya 14 ya Korintho mstari wa 3, 14, Korintho ya kwanza 14 mstari wa 3, nakupa mfano, nitapata majibu hapo. Anasema bali yeye ahutubuye, au nianzie mstari wa 2, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya asili katika roho yake. Mstari wa 3, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Mstari wa 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Anaeleza nini hapa? Karama zote, kunena kwa lugha ni karama, kuhutubu ni karama, lakini ipo ya muhimu zaidi kuliko nyingine, sio ni ndogo. Umuhimu na kujaje? Ni zile zinazowafaa wengi. Kuna karama zinazowafaa wachache. Kuna karama nyingine inaweza kukufaa wewe mwenyewe, nyingine inafaa kanisa lako la mahali pamoja, nyingine inaweza kukufaa wewe mwenyewe binafsi na Ukristo wako. Karama nyingine zinawafaa watu wengi zaidi. Hizo ni za muhimu mkizitaka. Ndio maana amesema kwa mfano, kunena kwa lugha ni karama, lakini anayehutubu anawasaidia wengi, anayenena kwa lugha anajisaidia mwenyewe. Sasa ipi ya muhimu zaidi? Ni ya kuhutubu. Hii ndiyo maana ya Paulo anaposema takeni zaidi karama zilizo kuu, maana yake zinazoleta faida kwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nimejibu maswali yote 7 kwa maelezo marefu ya kutosha. Kwa maana hiyo naamini kama wapo waliotuma wanasikiliza watakuwa wamenielewa.